To believe his promises, to believe him. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua tunaweza kuja kanisani lakini ni kumbe bado hatujamwamini Kristo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hatujamwamini Kristo na yale yote aliyotufanyia kupitia kwa msalaba. Haleluya. He brought victory over sin and death. Alileta ushindi na oh, yaani alileta ushindi juu ya dhambi na kifo na mauti. Ndio hiyo maandiko yote unaposoma inasema. Tusomee hiyo ingine, Pastor. Leo tunamaliza saa 7 kamili,
Hebrews chapter 2 verse 14.
saa 6.
Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi.
Ehe. Amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti.
Ya.
Nani aliyekuwa na nguvu za mauti? The devil. The devil alikuwa amepata nguvu juu ya mauti. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini Kristo alipokuja na alipokufa pale msalabani, alimharibu huyo. Haleluya.
Amen.
Tumalizie na Romans 8:1 to 2. Nimefanya hivyo kwa sababu time yetu ninaona bado iko nyingi. Leo watu wanaenda nyumbani saa 6, saa nzuri sana ya kwenda nyumbani. Bwana asifiwe sana.
Amen. Romans 8:1-2.
Ehe.
Sasa basi, hakuna hukumu ya dhambi juu ya walio katika Kristo,
Hakuna hukumu ya dhambi juu ya walio katika Kristo Yesu.
kwa sababu kwa sababu sheria ya Roho
Kwa sababu sheria ya Roho
wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti.
imeniacha huru. Ehe. Ehe, mbali na sheria ya dhambi na mauti. Tumeshinda dhambi, tumeshinda mauti. Praise the Lord.
Amen.
It was a law when you sin. Ilikuwa kila dhambi ina adhabu yake. Ukipatikana na usharati ina adhabu yake. Bwana asifiwe sana. In fact ilikuwa ni Wayahudi walikuwa wanachukuanga mawe. Walikuwa wanatumia mawe sana. Mpaka leo Wayahudi wanatumia mawe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kenya inajulikana ni watu gani wanapenda mawe. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana mnakimbilia Wajaluo.